Mimi naitwa Lokiti Mwashenga Masoko, ni chifu au kwa namna nyingine ni mkuu wa mila na desturi za Kisafwa mkoa wa Mbeya. Binti, sijui nikuite nani, mjukuu, kwa kazi unayoifanya kwanza kwa Mbeya tu, kwa Mbeya umetusafisha Mbeya nzima, Mbeya nzima imetakata. Tunasikia hapa Tulia, Tulia. Tumekubariki sana kwa kazi zako unazozifanya. Huna ubaguzi wa rangi, ya uzee, ya kabila. Umekusanya takataka zote za jalalani unazo tatu tukuweke kichaa. Tunakuweka kwamba wewe unajua kwako ni wapi, na tunakuombea mara tatu mara nne. Na sisi wazee sema mtoto hata kama nakuja ametangulia kwa salimu kwanza wazee majirani na nini, anakuwa na akili kuliko aongoze kwako tu, alafu namueleza kwa majirani mkwenda asijaenda mimi mzee naondoka napanda ndege. Lakini ndio maana mimi nilikuwa wa mwisho, lakini mimi ni baba yako, ni ardhi ya Mbeya, ni ile umekanyaga ardhi ya pale ya Mwashenga. Tumesalimiana kwa roho ya kutakata. Tunakuombea Mungu awasaidie wote na mlivyo wote na kazi zote mnazozifanya hapa na kaka zako. Una cheo kikubwa sana kuliko umri wako. Umepigana sana bungeni, ulikuwa na tupo na ingizo na tupo na ingizo, lakini kwa kilugha ya mitaani wanasema ulipanchi. Mpaka leo tukasema huyu mtoto wapi? Wa Mbeya kweli? Na kweli kumbe ni mtoto wetu wa Mbeya. Ni nani huyo? Nani huyo? Bungeni wamekuja humo mnachemsha bongo. Lakini ulioyavumilia ni sisi, maombi yetu tulikuwa pamoja na sisi. Na kuomba tulindane. Tunaombea huko bungeni, muongoze wote watoto wetu wa Mbeya, msichaguane. Huyu Mnyakyusa, huyu ni Msafwa, huyu ni mnani. Pale makabila tunayo, Wakinga ni watu wa Iringa, sisi ni watu wa pale mbele, ni wana ndugu, tumeoana, tumezaliana, hakuna cha Msafwa, hakuna cha Mnyakyusa. Sisi hatuna ubaguzi wa rangi au kabila, tuwe mkoa mmoja. Wote mliokuwa hapa, watu wa Mbeya, tukamatane kitu kimoja. Nasema asante sana kwa kazi zote, sintaongea tena, mimi nishamaliza hapo. Mbeya hakuna rangi kubaguana. Tukisema we ni wewe leo ni wewe, tukisema kesho ni huyu ni huyu. Zile balaa zile tunazifuta. Karibuni sana, tukae kwa pamoja, mkae pamoja, nyinyi wana ndugu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Atupele Fredi Mwakibete Lindumaso Ngendejikwaka Mwambiripiri. Nhobwike fijo kuti naganie na Banyafyale ama machifu kwa sababu kwanza kwetu kule zamani kulikuwa na uchifu mkubwa. Zamani babangu alikuwa ananihadisia kwa sababu yeye ndio alilelewa na Johani. Lakini leo hii tunavyozungumza uchifu kule upo, lakini hauna nguvu kama umoja mlionao ninyi. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana kwa umoja wenu. Tena sana. Na hii kwangu mimi ni somo kubwa kwamba nitaenda kuambia wazee wangu mwezi wa 7 tutakuwa na likizo baada ya kumaliza bunge, kwamba zamani kwamba wenzetu bado wana utaratibu mzuri wa kupeana taarifa, lakini kuendelea na ule umoja mliokuwa nao tangu enzi zile za zamani.
Atwaganile siku lenge wo muno muno twaganile lelo kange mna tutwalile njeza ukute tubamanye tubamenye, na bahati nzuri kosa kosa baliko kurungwe baliko muliko kumbea muliko pongamanya ngamanya kuti kwale kuigurusi kope muliko na vitu vyote hivyo. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kuja kwa kula pamoja, na nimshukuru mheshimiwa, ni dada yangu lakini ni bosi wetu.
Sasa watu wengi wana associate ya kwamba labda machifu ndio wachawi au waganga wa kienyeji, lakini kwa Mbeya ni kwamba Ukiwa mganga wa kienyeji au ukiwa mchawi ni kwamba unakosa ile sifa ya kuwa chifu. Ila kikubwa Mwenyezi Mungu alichowajalia ni kwamba kwa maombi yao wakiomba vitu kwa kweli vinatokea. Kwa hiyo ndio unaona nguvu za Mwenyezi Mungu ya kwamba wakati mwingine imani, ingawaje watu wengi walipokuja wazungu wakasema hapana, hizi ni imani za kishenzi, lakini hapana, ukiangalia ukifuatilia sana, hawa nao katika maombi yao wakiomba kwa Mwenyezi Mungu, nafikiri kwa kiasi kikubwa huwa Mwenyezi Mungu anawasikiliza. Nashukuru sana.
Sisi kama watoto wenu tunawashukuru sana kwa kukubali kuja Dodoma, kwa sababu mwaliko Mheshimiwa Njeza angeweza kuleta na nyewe mkasema sisi ni wazee wako, sisi ni viongozi wako, kwa hiyo wewe njoo, sisi hatuwezi kuja. Lakini sisi tunafahamu ninyi ndio wazazi wetu. Kwa hivyo kitendo cha ninyi kukubali kuja kututembelea kwa mwaliko wa Mheshimiwa Njeza tunawashukuru sana. Kwa sababu kwa namna mlivyojitambulisha sio kwamba wote mnatoka eneo moja, mmetoka maeneo mbalimbali, lakini mkajikusanya pamoja kusafiri kuja kuonana na watoto wenu. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba mmekuja kututembelea Dodoma. Tumefurahi sana kuwaona. Pamoja na hilo, niliunganishe na lingine. Tunafahamu mchango wenu mkubwa sana kwenye jamii. Inawezekana kabisa kama kiongozi wetu Chief Mwanshinga hapo alivyosema kwamba pengine tunakuwa hatuna namna nzuri ya kuonesha ile heshima tulionayo kwenu wazazi wetu. Lakini hii itoshe kwamba watoto wenu tunatambua mchango wenu mkubwa, hata kama hatukupata fursa ya kwenda kwenye nyumba ya kila mmoja ama kutembelea yale maeneo ya kichifu kila mahali. Lakini ujumbe huu mliokuja, kwa sababu machifu wako wengi maeneo mbalimbali, lakini ujumbe huu mliokuja hapa, sisi tumefurahi sana, na sisi tunaomba wale ambao mnakutana nao hapa na pale, wazazi wetu wengine ambao hawajapata fursa ya kuja huku, basi mnapopata fursa ya kuongea nao muwape tu ujumbe huu kwamba sisi kama watoto wao tunatambua mchango wao mkubwa sana kwenye jamii. Yamezungumzwa hapa mambo ya kushuka kwa maadili na mmomonyoko wa maadili, lakini kimsingi ni kwamba huu ni mwanzo mzuri wa kuonesha kwamba sisi kama watoto wenu tunatambua kazi nzuri mnayofanya, na hii inaonyesha namna ambavyo tunaweza sasa kushirikiana kwa pamoja kuyafanya hata yale ambayo pengine kama mngesema pia mfanye nyewe wenyewe kidogo inakuwa ngumu, kama kiongozi wetu alivyosema, mnataka kufanya jambo fulani, pengine serikali inazuia jambo fulani, lakini tukifanya pamoja, kwa sababu sisi kama watoto wenu mmetupa hizi fursa za kuwa viongozi, basi tunaweza kushauriana, alafu tukarudi upande wa serikali kuwaeleza sasa uhalisia wa jambo lenyewe. Wakati mwingine haya mambo yanaogopwa kwa sababu ya kutokuelewa. Watu wengine wanafikiri kuna watu sijui wanauawa mahali, ama kuna zile matambiko, labda kuna watu wanatakiwa kufanywa hivi na vile. Kwa hivyo ni hofu za namna hiyo, lakini kama wakielewa, kama ambavyo sisi watoto wenu tumepata fursa hiyo ya kuelewa, basi nadhani mambo yataenda vizuri. Machifu mtafanya kazi zenu vizuri za kutuhudumia sisi watoto wenu, lakini pia na vizazi vijavyo.
Bwana, pata picha huko Moscow kwenye uwanja wa Luzhniki ukiwa mmoja kati ya mashabiki 80,000 kumshuhudia Messi kwenye 18 kwenye kombe la dunia la FIFA 2018 Urusi. Au vuta hisia, inakuwaje ukiwa ndani ya uwanja wa St Petersburg na mashabiki wengine 67,000 wakati Cristiano Ronaldo akiwaharibia. Yote haya yanawezekana kwa kutumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Tumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
kulipia bidhaa na huduma sehemu zote inapokubalika, iwe madukani, kwenye mgahawa au mtandaoni, na upate nafasi ya kujishindia safari iliyolipiwa mwanzo mwisho na CRDB Bank kwenda kushuhudia kombe la dunia la FIFA 2018 litakalofanyika Urusi. Mshindi mmoja kutangazwa kila wiki. Tumia zaidi upate nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Na kama huna kadi ya Tembo Card Visa,
Tembelea tawi lolote la CRDB Bank na ufungue akaunti ili upate Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa leo. CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja.